Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. I really do appreciate you for your continued support, watching my videos, commenting, liking, sharing, which I really do appreciate. God akubless tu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika hii chaneli ama hii video yangu ambayo mi huzungumza kuhusu kuchapana kuni, mazungumzo yangu ni ya kuelimisha, kuweza kukufundisha, kukujulisha jinsi unaweza dumisha ndoa yako, jinsi unaweza sababisha relationship yako ikalast, na jinsi unaweza cheza pale kwa bed, ndiposa your spouse, your boyfriend or your girlfriend anaweza akaenjoy ile game, anaweza akapata kuwa nunu yako ama kuni yako ni tamu zaidi. Raha ya kuchapana kuni ambayo anaitambua ni wale wahusika. Asikudanganye mtu bana, mambo na kuchapana kuni ni matamu sana. Unaweza kuwa unatafuta pesa, unaweza kuwa unatafuta nini, lakini at the end of the day pale lazima mpanuliane miguu, aingie pale katikati, akunyoroshe kuni, aingie pale ndani, akumwagie ndani, usikie raha. Mambo yote utafanya, lakini at the end of the day lazima watu wasikie utamu, ama vipi? My brother, ushawahi dinya dem ukasikia huu dem ni mtamu ndio, Lakini kule ndani ya kuma yake, yani iko tu loose, kuma yake iko loose, yani unajaribu kufanya yako yote, unasikia iko na joto, iko na utamu, lakini iko tu loose, iko tu weak, yani haikupati ile grip mazee vile unataka. Ndio iko na joto inakufanya mpaka unamwaga, lakini sasa ukisha kuja round 2 unasikia hii kitu yani imekuwa tu tepe tepe. Sasa unajua wakati umemwaga ndani amezidi kukua wet. Sasa hii kitu ni kama mudfish inaogelea ndani ya maji, mudfish inaogelea ndani ya matope, ndani ya maji, ama kana kwamba umeshika mudfish anateleza kwa mkono. Ushaipata kuma kama hiyo? Ushai happen ukapata kuma aina hiyo? Yes, hata mimi nishaipata kitu kama hiyo. Unajua ni kwa nini ina happen hivyo, my sister? Najua unanitazama. Unajua ni kwa nini kitu kama hiyo happen. Ni kwa ajili wewe my sister umeamua hautaweza kutunza kuma yako, ama hautaweza kuweza kujifunza jinsi ya kuweza kubana kuma yako ama jinsi ya kupatia kuma yako misuli. Kuna mambo mengi ama njia mingi ambayo unaweza fanya ndiposa uweze kubanisha kuma yako ama uweze kupatia kuma yako misuli. Jambo la kwanza, my sister, usiwe mwanamke ambaye uko na uzoefu wa kutumia maji ya moto ama maji ya warm kwa kuosha kuma yako. Kuma yako inahitaji ile grip, na ndiposa iweze kupata ile grip lazima iweze kupata kitu ambayo itakuwa inaishtua. So the more unaishtua na maji ya baridi, the more inapata ile kukunjana, the more inapata kuweza kushtuka, kuweza kujifinya katikati ama kujikunja kwa pamoja. Lakini wakati unakotumia maji ya moto ni kana kwamba unachemsha nyama. Ukishachemsha nyama, kwani una expect kufanya nini? Si ni kutafuna, na ukitafuna nyama ambayo imepikwa huwa iko very soft. Ukitafuna nyama ambayo haijapikwa, ambayo imewekwa kwenye freezer ama imewekwa kwa maji baridi, ni ngumu, huwezi ukatafuna. Hilo ndo jambo ambalo linalomaanisha. Utapata mwingine anasema, oh, mimi huwa natumia maji ya moto lakini sijawahi experience kitu kama hiyo, sijawahi, kuma yangu iko very tight. Nitakuuliza swali, wewe umejuaje iko tight? Ama ni kwa vile siku moja mwanaume alikuingia na akakwambia kuma yako iko tight ama ni tamu akamwaga? Ama ni kwa vile mwanaume anakuingia hivi kama amemwaga ndio unafikiria kuma yako ni tight? Kuma yako inaweza kuwa iko tight kwa Kwa ajili umekaa muda mrefu, lakini wakati ule mwanaume atakuingia kwa mara ya kwanza, atafeel ile tightness, atamwaga. Lakini akirudi kwa round 2, kuma yako imekuwa tepetepe, imekuwa loose, imekuwa weak, imekuwa yani hata kupata ile enjoyment, atashindwa kuelewa kama hiyo ndio ilikuwa ya kwanza aliyoingia ama kuna ingine. Hilo ni jambo la kwanza, jua vile unavoosha kuma yako. Jambo la pili, kama we ni mwanamke na hauko karibu na mwanaume na nyege zimekulemea, tumia kidole chako kujipiga punyeto. Tumia kidole chako kama ni kutaka kusikia hiyo raha, tumia kidole chako pale kwa kinembe chako. Usitumie vitu kama cucumber, carrots ama dildo, sababu hizo vitu ni za plastic. Dildo ni kitu ya plastic, wakati inaingia pale inafanya, wakati unasikia utamu unataka kumwaga, lazima kuma yako ishikane, ibane. Wakati unafanya hivyo, so the more unasukuma, unasugua, kuma imebana, unakata ile grip. Mboro ya mwanaume iko kama sponge, inajifinya ikiwachilia. So kuma yako ikiuma inafinya, na ikifinya haiwezi kakata grip, lakini plastic inakukata grip because it does not have that inaitwa flexibility ama ni texture ama whatever you call it, yani haina ile softness. Carrot haina softness, cucumber haina softness, na iko na kemikali ambayo itakuachia kule ndani na itakupatia madhara, maumivu, magonjwa. Jambo la tatu, kama we ni mwanamke, jua jinsi unaweza kubana kuma yako. Tumia kuma yako kuweza kubana, kuweza kushika ile mboro ziweze kushikana, ndiposa aeze kufeel ile tightness na ile grip. Na we the more unabana hivyo, the more una feel good, the more una feel ile friction, na vile una feel ile friction, yeye anamwaga, wewe utamwaga, na ndio maana utasikia utamu. Na jambo lingine ambalo ni la mwisho, kuna uwezekano kuwa we mwanamke kuma yako iko, yani una over, unakuwa na ile wetness yako inakuwa iko zaidi. Jambo ambalo unaweza fanya ni kutumia kitambaa ambacho kiko wet cha cotton baridi kujipangusa before any actions. Hiyo itaweza kukusaidia na ndiposa uweze kupunguza yale maji ambayo yanatoka kwako kwa wingi. Jua unaweza tumia chakula, kukula chakula ambayo imewekwa kitunguu saumu. Kitunguu saumu huwa kinasaidia. Sijasema utie ama utumbukize kitunguu saumu ndani ya kuma yako, hapana. Nimesema tafuna. Number one, unaweza kitafuna kikiwa kibichi, ama unaweza kula kikiwa kimepikwa kwa chakula, ama unaweza tengeneza hii concoction, unakoroga nini, inaitwa ginger, which is tangawizi, garlic which is kitunguu saumu, alafu ikisha kuwa iko sawa unaichemsha kwa pamoja, alafu unatoa unaweka mahali inatulia, alafu unaweka asali na unaweka ndimu, ukichanganya yote kwa pamoja, kunywa, utaweza kupata inapunguza maji kwa mwili wako, inakusaidia hata kupunguza fats ndani ya tumbo ama kwa mwili ambayo unaona kana kwamba ni kama imekuzidi, mwili umekuzidi na unataka kupunguza mafuta kwa mwili. Lakini pia inakata maji pale kwa kuma yako. Kuna wale wanawake ambao inakuwa ni by natural ama by birth. By natural I mean by birth.
Na kuna wale ambao inaweza kuwa ni magonjwa. So lazima uweze kujua shida inatokea wapi kabla uchukue hatua yoyote. Ama vipi? Kindly take that note, na ikiwezekana, naomba tafadhali uweze kushare hii video ndiposa wenzetu mahali ambapo walipo waweze kuelimika na haya mafunzo. Najua wewe mtazamaji umeweza kujifunza mambo mawili ama matatu kwa hili jambo ama hii video ya leo. So bro, unaweza msaidia mwanadada ndiposa uweze kupata kuma ambayo ni tamu, ambayo unaenjoy. Ama vipi? Na mwanamke, usiwe na mazoea ya kufunika kuma yako throughout. Ukiwa umerudi nyumbani kutoka kazini, iwachilie iweze kupumua. Ninawapenda tu sana. Kindly don't forget to subscribe to my YouTube channel. See you in my next video.